Mazishi ya watu watano wa familia moja waliofariki kwa ajali ya moto Pugu jijini Dar es Salaam yafanyika katika kijiji cha Sukuma, kata ya Bukokwa, wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Tupate taarifa zaidi.
Ni huzuni na simanzi zimetawala katika mazishi ya ndugu hawa watano wa familia Bwana Edward Jeremia Katemi waliopoteza maisha kufuatia ajali ya moto iliyoteketeza nyumba waliokuwa wanaishi. Akiongoza ibada ya mazishi ya kuaga marehemu hao, mchungaji wa kanisa la FPCT lililopo Pugu jijini Dar es Salaam, Mchungaji Anderson Matias amewataka waombolezaji kupata fundisho kutokana na tukio hilo kwa kuwa tayari kila wakati.
Yako matumaini kwa watakatifu waendao mbinguni. Haleluya. Wale watu ambao wamejiandaa, wale watu ambao wamekubaliana na maneno ya watumishi wa Mungu. Ndugu zangu, hatutamani na hatupendi mkaishia katika dunia hii, mkaishia kwenye moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu upo. Sasa unayaingiaje hayo maisha milele? Je, unaingia kwenye maisha ya milele kwenye mateso, ama unaingia kwenye maisha ya milele kwenye furaha ya milele pamoja na Baba mbinguni?
Naye mgombea ubunge jimbo la Buchosa Mheshimiwa Eric Shigongo amefika katika familia hiyo na kuwataka waombolezaji kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu, huku ndugu wa marehemu hao wakidai kupokea taarifa za msiba huo kwa masikitiko makubwa.
Tuendelee kuamini ya kwamba mbinguni kuna furaha. Mbinguni hivi sasa tunavyoongea hakuna huzuni hata kidogo. Mbinguni kuna furaha mno. Mungu na malaika zake wamefurahia kwamba Evon, Edwin, Edson, Esther na Jacqueline wamerejea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa ufupi nimeumia sana kwa sababu ni tukio ambalo limetokea ghafla, sikutegemea kama lingeweza kutokea. Nilipopata hizo taarifa binafsi niliumia sana.
Usiku wa kuamkia Oktoba 14 mwaka huu ilitokea ajali ya moto iliyosababisha vifo vya watu watano wa familia moja ambao ni Jacqueline Frank mwenye umri wa miaka 30, Esther Katemi mwenye umri wa miaka 16, Edwin Edward mwenye umri wa miaka 10, Yvonne Edward mwenye umri wa miaka 4 pamoja na Edson Edward mwenye umri wa miaka 6 huko Pugu Mnadani jijini Dar es Salaam.